Wewe ni mtu wa maana sana katika ufalme wa mbinguni. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa maana sana. Umeamka asubuhi, umekuja ibadani, lazima upokee baraka. Amen. Basi wakati huu sasa Roho Mtakatifu amelisimamisha kanisa au kusudi lake kwa ajili ya mahubiri ya asubuhi, neno ambalo linasema kuchukuliana kwa waamini kunaleta ustawi wa kanisa. Kuchukuliana kwa waamini kunaleta ustawi wa kanisa. Na neno hili tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 19. Nitasoma. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Mstari wa 4. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mstari wa 7. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na alipopita lilo lindo la kwanza na la pili, wakaja mjini samani, wakaja hata mlango wa chuma na kuingilia mjini. Akawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwambia, hapa Petro alipompata fahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama yake Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengine walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipotambua sauti ya Petro, hakufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani. Akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Akamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, na walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze. Akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ule mstari wa 19, 18, hapa alipopambauka askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, imekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta Simone, alimuuliza uliza wale walinzi, akamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linatudhihirishia kwamba kuchukuliana mizigo kunaleta ustawi wa familia zetu na kanisa kwa ujumla. Tunaona namna ambavyo mtumishi wa Mungu Petro, ile familia ya Mariamu mamake Yohana, walidumu wakiendelea kumwombea alipokuwa amekamatwa. Na tunaona kwamba Herode aliwafanya watu vibaya watumishi wa Mungu. Na akamuua Yakobo ndugu yake Yohana, tena kwa upanga Herode. Lakini tunaona namna ambavyo akaona dhambi ile alivyoifanya kama vile inawapendeza Wayahudi, akarudi tena kuanza kumtafuta nani? Petro. Tunaona Mungu anajidhihirisha katika eneo hili. Mungu anaonekana, Yesu anaonekana kwenye hatua hii. Akaona kwamba hapana, watumishi wangu hawezi kuuawa na huyu mfalme. Kinachoendelea, tunaona malaika wa Bwana anatumwa. Huyu Herode anafanya uhalifu. Tunaona Petro anakamatwa, anapelekwa gerezani, anafungwa na kamba za minyororo, akawekwa gerezani. Tena akawekewa walinzi wanne wanne, wengine wamemzunguka, yeye kalala katikati, amefungwa na minyororo ili asiweze kutoka kabisa. Lakini tunachoangalia, malaika wa Bwana aliyetumwa na Yesu Kristo hakuangalia habari ya minyororo. Mungu ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu tu. Minyororo amefungwa, gereza limefungwa, ulinzi umewekwa, lakini bado Mungu anadhihirika. Mungu hazuiliwi na mlango, hazuiliwi na minyororo iliyofungwa na wanadamu kwenye maisha yako, hazuiliwi na milango ya wanadamu waliofunga maisha yako. Lakini Mungu ni Mungu, anaingia mahali popote. Wao wameweka gerezani walinzi wengi sana. Tunaona mtumishi wa Mungu, malaika anamwambia, akampiga ubavuni, pap, nyanyuka. Akashangaa, mwanga umemzunguka, moto, mwanga mzuri mweupe umemzunguka. Akaambia minyororo, akashangaa minyororo imekatika. Akaambiwa vaa viatu vyako, nenda mlangoni. Mlango unafunguka, anatoka. Walinzi wao hawajui, hata wale waliokuwa wamelala naye hawajui, hata wale waliokuwa wamekaa nao hawajui. Petro anatoka nje ya lango kwa furaha mpaka anafika kwa Mariamu mama yake Yakobo, Yohana, anakuta wanaendelea kuomba. Kilichomsababisha Petro kutoka gerezani ni ushirika wa maombi. Wapendwa, ustawi wa kanisa, ustawi wa familia, kwenye maisha yako lazima uwe na watu mtakaobebana kwenye maombi. So kuna maombi mengine huwezi kuvuka. Kwa walidumu sana wakiendelea kuomba kwa ajili ya kanisa. Watu hawa wanamwona kwamba Herode ameshamuua Yakobo, wakaona na Petro anaenda kufa kweli. Ajenda yetu moja, tumwambie Yesu ili kusiwe na mauaji tena. Ndio maana kwenye maisha yako leo, unapokuwa na watu ambao unafanya nao maombi, mnabebana kwenye maombi, mnasaidiana kwenye maombi, kunakuwa na nguvu ambayo inampiga shetani. Amen. Ndio maana leo umeamka hapa, si kana kwamba nyumbani kwako hujaomba, uliomba. Lakini tunapokuja mahali hapa tunakuwa pamoja, tunakuwa na nguvu kubwa ya maombi, na Mungu anafanya nini? Anasikia. Lakini tunaangalia kitu kingine, Mungu hatishwi na milango.
Yeye anafungua. Isaya 60:11-12. Isaya ile sura ya 60. Isaya 60:11-12 nasema hivi: malango yako naye yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa. Isaya 60, Isaya ile sura ya 60 mstari wa 11 na 12. Amen. Sasa sijui mimi Isaya kumnasema kwa ni sawa? Ni Isaya tu. Amena. Kwa hiyo anasema malango yako nayo yatakuwa wazi, hayatafungwa mchana wala usiku. Mungu haangalii malango ambayo wamekufungia. Herode amefunga malango yako. Wale wanaokufanyia mabaya ni wakina Herode hao, wanaofunga malango yako, wanaokufunga kwa minyororo, wanaokutesa kwa minyororo yao. Tena wametuma hewa mbaya. Kumbe hewa mbaya ni mapepo. Sisi Tanzania tunaita mapepo, the demons, pepo wabaya. Kumbe huku ni hewa. Asante. Naendelea kujua kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta wamekuwekea hewa mbaya, wale mapepo wabaya ambao ndio walinzi sasa hawataki kuona unafanikiwa. Tena wamekuweka gerezani. Isaya 42:22. Isaya 42:22 inasema hivi, sina muda kusoma zaidi, nasema tazama watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye mashimo, hakuna semaye rudisha. Wamefungwa kwenye magereza, hakuna semaye rudisha. Yesu anakuja kutangaza ushindi na muujiza kwa Petro kutoka gerezani. Wewe ni Petro wa leo, unatendwa mabaya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wapendwa, kuna eneo jingine ambalo tunatahadharishwa, usiwaseme watumishi wa Mungu vibaya, maana huwezi kujua agano lake na Mungu. Herode aliwatenda watumishi wa Mungu mabaya, lakini angalia, Mungu alisimama pamoja na ufalme wake, haukuweza kusimama. Kwa hiyo tunatahadharishwa kwamba ni bora kuendelea kuwaombea watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu. Wewe endelea kumwombea tu, muombee, maana ndio kuhani wako Mungu aliyomweka kwa ajili yako. Ndio wanaochukua maombi na kuyapeleka mbele za Mungu. Eneo hilo pia ambalo tunafundishwa pia kwamba Mungu anadhihirisha kwa watenda kazi, kila mmoja kwa nafasi yake. Mchungaji alikuwa amesimama akasema kwamba kila mmoja ana kipawa na zawadi aliyopewa na Mungu wake. Niliona watu wanaimba vizuri hapa, kwaya zinaimba vizuri kweli, tena ziko nyingi zinaimba, kila watu na zawadi yake. Nikaona watoto wanarukaruka, wameamka asubuhi, ni zawadi, ni kipawa. Mwingine hawezi kuimba, mwingine anahubiri amesimama hapa, mwingine mahubiri yake ni sadaka kujenga nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alisema mimi siwezi kuimba kabisa, sauti yangu iko ya 8. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yaani yeye sauti zote za kwake. Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Kwa hiyo anashuka na sasa unashindwa kuelewa ni sauti ya gapi. Bwana Yesu asifiwe. Naye ni sauti amepewa na Mungu, lakini kumbe kipawa chake ni kumtolea Mungu kwa ajili ya kujenga kanisa hili pia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatualika kwamba kuonyesha ishara na miujiza analolitendea kanisa lake na anavyotutetea na kutupigania. Namna ambavyo kuna watu wanachukia maisha yako usifanikiwe, hawataki kuona unafanikiwa kina Herode. Nisema kuna wakati mwingine Herode lazima afe ili Yesu atawale. Walinzi wale wanaolinda gereza lazima wauawe ili wewe utoke. Wauawe na jeshi la malaika wasiotaka kuona unafanikiwa, lazima wauawe. Pamoja na mfalme wao Herode, lazima auawe. Herode wako akifa na wewe utafanikiwa. Naposema akifa katika ulimwengu wa roho, uchawi wake ukaishe, uganga wake uishe, kila kitu kiharibike. Kwa nini? Maombi.
Maombi ni silaha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yako hivi, naweza kuchukua chupa ya maji niliyojaza, chupa ya maji ya kunywa yale mai, nasema mai ya maji, acha niongee tu Kiswahili utaelewana. Umejaza maji, na maombi yanatokana na nguvu ya neno la Mungu. Kuna watu ni mabingwa wa kuomba lakini hawana nguvu za Mungu. Kuna tofauti ya kuwa na nguvu za Mungu na kuomba. Kuna kuomba kutumia nini? Akili na mdomo, lakini sio rohoni. Na mtu huyo ana mpangilio wa mashairi, utafikiri Yesu anashuka, ila hana upako, mkame. Yaani ukiomba anavyoomba amepanga. Yes, mwombaji si huyu. Ila ndani yake hakuna nini? Upako wa nguvu ya Mungu. Anasema Ikabodi, utukufu wa Mungu umeondoka. Wakina Ikabodi wako makanisani, wabaki na rika rababa sekeke kokako mapanga rapo, lakini si roho wa Mungu ambaye yuko ndani yake, sio kwamba Roho Mtakatifu. Lugha hii tuliyopewa ya Roho Mtakatifu inaposhuka ndani yako inakuwa na upako. Wengine wamekariri kunena kwa lugha. Kwenye maombi yake amekariri, asiponena kwa lugha anaona leo hajajazwa upako. Au wengine, baba mchungaji, mapepo asipolipuka kwenye ibada wanasema hakuna upako leo, au sio? Kule Tanzania kuna mali ipo, mapepo yasiyo, mchungaji haana upako kabisa, hata pepo hajalipuka. Sisi hatujatuma kukemea mapepo. Mapepo ukianza kuhubiri anaondoka yenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alikuwa akimwangalia mwenye pepo linaondoka lenyewe. Kwa sawa, kuna wakati mwingine mapepo atalipuka hapa ni sawa, lakini kwa kadi ya neema ya Mungu, neema ya Mungu iko ndani yako. Usikariri mistari ya maombi, ingia in spiritual, katika ulimwengu wa roho. Omba, omba kama wakati wa Petro, wale waombaji walivyokuwa wakiomba mpaka malaika akatumwa kutoka mbinguni. Mungu akasikia maombi ya Petro aliyokuwa akiombewa na familia hiyo, Mariamu mamake, walivyokuwa wakiendelea Yohana, wakiendelea kumlilia Mungu, wamejifungia mahali pasiri, na alipofika akamwambia, nyamazeni, kimya, maana nimetoka kule kwa muujiza. Biblia inasema mtumishi wa Mungu Petro akaondoka akaenda ng'ambo nyingine. Kuna maombi mengine ya siri. Amen. Kuna aina za maombi. Maombi mengine ya nini? Unajifungia mahali pa nini? Ili watu wasi. Kuna vingine ni vya kwako mwenyewe, sio cha mume wako wala watoto, special for wewe, kwa ajili yako tu. Kuna maombi kama ya familia ambayo tunaomba pamoja, sawa. Kuna maombi kama ya kwako, ukiomba na familia pale sebleni, si haimaanishi kwamba umemaliza. Kuna maombi ya kwako ya kusema na Mungu, eleza shida zako uweze kupewa haki yako. Piga magoti mahali pasiri, jenga madhabahu, mwambie Mungu niko hapa. Yesu alikuwa anaenda Getsemane, anaenda kuomba peke yake. Biblia inasema kulitoka machozi yaliyokuwa yamechanganyika na nini? Na damu. Peke yake, hakuwa na wanafunzi wake. Kuna maombi mengine ni ya kwako rafiki, ambayo utamkonvinsi, utamshawishi Mungu akusikie. Unapiga magoti peke yako chumbani kwako, na usiombe maombi. Kuna watu wana aina ya maombi, akianza kuomba anaanza kulia, anafikiria matatizo. Sijala chakula, hey, hey, Baba nisikie. Hiyo ni roho ya uchungu, maumivu, sio maombi. Na watu wengi wanaomba, sio kwamba wanaomba, wana maumivu. Angalia watoto wangu, watapata wapi ada ya shule? Oh, makuta ya pesa ya shule. Mungu, oh, machozi yanamiminika, nafikiri yana upako. Kumbe baba mchange, shida moyo. Zitamweni hila za shetani.
Mambo yako yatunze kwa maombi. Ila kuna wapendwa wengine kama hujamwamini usimwambie maombi. Yaani ukishaombea hapo tayari anasema unajua leo Mungu ametusaidia sana. Tumeombea jambo fulani. Kumbe anaongea sema nawafunga ili wasiombe. Kikundi chenu cha maombi watu watatu kinasambaratika. Mkienda mnapiga mioyo. Tuombee nini leo? Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu vingine ambavyo ni private, ni spiritual. Kwamba ni vya siri na Mungu wenu. Si kila mtu alisema Bwana Bwana siku ya kwanza Jumapili tulizungumza hiyo habari. Amesema ataingia katika ufalme wa mbinguni, na wengine hawana mpango wa kwenda mbinguni. Waliofunga milango yako, Yesu atapigana nao. Waliofunga baraka zako, eti wamefikiri wamekufunga kwa minyororo, atashuka Bwana wa minyororo, ataikata hiyo minyororo kama Petro alivyokuwa gerezani. Kwa jina la Yesu, hiyo minyororo walioifunga lazima iachie, lazima iachie, lazima iachie. Hiyo minyororo leo lazima iachie. Na kupiga roho za masikini, roho za magonjwa, roho za uharibifu. Wengine hawapati watoto. Angalia kwenye historical family, shangazi yako anakuwa na mtoto fulani, hakuwa na mtoto, wana tumbo la utasa. Kwa sababu kumbe kuna Kutoka 20 na wapatilizo wana maombi ya baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Oh, kumbe ni madhara. Utajitahidi kufanya biashara, kumbe ni roho isiyotaka ufanikiwe. Unajitahidi kupata kwenda kwa madaktari tumbo la uzazi, kumbe shida ni roho iliyoko kwenye familia, msipate watoto kwa wakati. Wengine hawaolewaki, wanaachika. Akifunga ndoa mwaka wa pili anarudi na watoto wake nyumbani, tunakuwa na timu ya mpira hapo nyumbani. Baba amehudumia akiwa mdogo, anamletea watoto tena. Madhabahu. Kumbe kuna roho ya kutofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Fundisha leo na kuvunja hiyo roho leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nitaomba ukiwa hapo hapo, ili nikupe shauku ya kuendelea kurudi baadaye saa ngapi? Saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo ulipo, simama tu. Mungu anagusa mahali popote. Usiwe kama Tomaso mpaka ukamate kichwa, mpaka uombewe kwa kukamatwa kichwa hivi. Hapo mwisho kule Mungu anashughulika na maombi yako. Kuna vitu vingine uwe na imani. Amen. Uwe na imani kwamba Mungu anafanya nini? Hata uko kwako nyuma leo mpaka kwenye benchi ya mwisho kule benchi leo, Mungu anafanya. Nyosha mkono juu, sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Walionifunga minyororo, waliofunga gerezani, ninaamuru damu yako Yesu ikanitoe kwenye gereza, ikanitoe kwenye gereza. Hilo gereza walilonifunga maanisha liachie, liniachie, liniachie, kamba zote ziniachie